Sikia huu ushuhuda, anasema alikuwa ana uvimbe tumboni kwa miaka mingapi?
18.
18.
Na wakati huo nilikuwa tumbo likiniuma, baadaye mguu unavimba, mguu mmoja,
Tumbo likianza kuuma tu mguu mmoja unavimba,
mguu wa kulia au wa kushoto.
wa kulia wa kushoto unavimba.
Ndio. Pia madawa, zaidi ya madawa mengi sana.
Umetumia madawa zaidi ya madawa mengi sana,
Nimekunywa dawa za kienyeji mpaka saa hizi nikiona miti hiyo ya nje naona kichefuchefu.
yaani umekunywa mpaka mwili umekinai dawa za kienyeji.
Nilipokuja hapa kwenye madhabahu hii, baba akawa ananiombea, nikawa naanguka mara kwa mara, lakini nikirudi nyumbani namwambia Mungu, mimi sijazaliwa kwenye madhabahu, nimezaliwa kwenye madhabahu ya uganga, lakini naikataa kwa jina la Yesu. Baadaye baada ya kuwa natoa sadaka, kila nikitoa sadaka najiungamanisha na madhabahu ya baba yangu, mwisho wake uvimbe ule umeisha, nimepona,
Uvimbe umetoka kabisa.
umetoka kabisa, sina uvimbe wowote mwilini.
Imagine, kwa miaka 18 anasumbuliwa na uvimbe.
Huu ni mwaka wa 19 nikifika mwezi wa 10.
Unaelewa? Miaka 18 amezunguka hospitali imeshindikana, amekunywa dawa imeshindikana, ila alipofika hapa, na wale ambao mnakumbuka, hamna mtu ambaye tulikuwa tuhangaika naye kama huko. Yaani kila ukimwombea lazima mtapigana ngumi mpaka basi. Amen. Lakini Mungu amemsaidia. Hebu mchapie makofi Bwana Yesu. Unajisikiaje sasa mwanangu?
Sasa najisikia vizuri sana, yaani nina amani hadi mwili unaanza kurudi.
Ana amani, mwili unaanza kurudi. Na kweli bwana, sasa hivi ameanza kunenipa maji. Kile kipindi nilikuwa namwambia wengine sasa, au nabii anamwambia mwasirikani.
Nilikuwa najiona kabisa kama nimeathirika, lakini nikimuomba Mungu, Mungu ananitokea kwenye ndoto. Namshukuru sana Mungu wa kijito cha utakaso.
Amen.
Ananitokea kwenye ndoto ananiambia, wewe hujaathirika, baba yako yule niliyekuonyesha kabla hajaja hapa Ruaha ndo tiba yako, ndo daktari wa kutibia wewe.
Amen. Chapa tena makofi kwa Yesu. Mwanangu sasa anajisikia vizuri. Hebu waziri mwao kwa ajili yangu, mwao mkumbatie. Mkumbatie kwa ajili yangu. I love you so much. Mkumbatie kwa ajili yangu. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.